BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Anastasia Wambura, ni katibu eneo hili la wauza samaki eneo hili. Sisi tunaona changamoto tulizonazo ni watu wanatugomea kunawa. Lakini pamoja na kugoma kunawa tunalazimisha wanawe. Ndio naona mwongoni wako huyu hapa na toroli lake ameingia ananawa. Sheria tuliojiwekea, kila mlango wa soko uwe na maji ya kunawa. Na ndio maana na sisi tuna maji yetu hapa na wanapita wananawa. Anayekaidi tunamrudisha. Kwa hiyo kisike tu mwenye toroli bebe toroli lake, wewe unawe kwanza. Tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo tunasema kwamba angalia, tunanunua sabuni kwa pesa nyingi sana. Hizi uma tu kimuliko ukiona. Pesa nyingi tunatumia kununua sabuni, tunaboresha ili maji yawe salama kwa ajili ya kunawa. Tunaona tu kwamba kwa kweli tunaendelea vizuri. Isipokuwa tuna mapungufu. Mapungufu tulionayo ni kwamba baba, tii sheria bila shuruti ni kunawa. Tii sheria bila shuruti. Nachokisema ni kwamba kwa kweli watu wanaitikia kunawa, wengine wanaona ni vyema maana wanajali afya zao, wengine wana changamoto na wakileta na sisi tunawaambia akigoma kunawa kwenye mlango huu atafute mlango mwingine aingilie. Sisi mlango wetu sharti anapopita hapa anawe. Tunashirikiana vizuri na vijana wetu wa bodaboda, kwa kweli wanatupatia company, hela ya sabuni wanatuchangia na sisi tunajichanga wenyewe, hata bodaboda haruhusiwi kuingia mpaka anao. Ndio maana hata huyu hapa amesimama kwanza amenawa ndio akajua kuingia hapa sokoni kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, na tunaendelea vizuri. Ili swala sisi tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu sisi tunauza samaki. Alafu samaki ni vitu ambavyo ni nyama, vina vinyero vya maji maji. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi. Na ili tuwe wasafi lazima, ndio maana tukanunua diaba hizi kwa pesa zetu na tunasimama sisi wenyewe, watu wanawe, wanao kila mmoja. Unaona hapo wananawa. Wananawa. Hawa hapo watu wananawa. Wananawa mpaka na watoto. Sabuni iko ndani kwa ndani. Lakini pia na viongozi wangu hapa na mhasibu wangu eneo langu, labda angekuja aongee kidogo, na viongozi kadha wa kadha. Marwa Mamarwa, Esther Paulo. Esther Paulo unaweza ukaja ukazungumza hapa kidogo, changamoto gani, na bibi afya pia anaweza akasogea. Baada ya kuona swala la afya tukatoa mpaka na viongozi wa afya ili tushirikiane swala hili. Tunanunua maji kwa siku ndoo zisizopungua ndoo 60. Kila siku ndoo 60 zinatumika hapa. Na sabuni kila siku shilingi 8,000 tunanunua. Basi serikali tuchangie hata sabuni tu jamani. Sabuni tu. Mheshimiwa Mhasibu, unaweza kuongea nawe kidogo kuhusu changamoto ya tunayoipata hapa.
Katibu wangu naona ameshaongea mengi. Ninachopenda kusema ni kwamba sheria tumeitii kabisa na tunaendelea vizuri na soko letu liko vizuri na tunajitahidi, tuko wasafi, lakini changamoto iliyopo, kuna watu ambao wanapita ambao yani wanakuwa mabaunsa. Ukiwaambia hivi nawa, anakuambia hivi hataki kunawa, na wakati mwingine anaweza kulazimisha hata kakupushi. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia katika hilo swala kwamba mtu yule ambaye anagoma anataka kutupiga tutamfanyeje? Serikali tusaidieje kuhusu hilo? Lakini changamoto kubwa tulionayo, gharama zetu, kwa kuwa mlango huu unaingiza watu wengi, tunatumia gharama kubwa. Tunaomba serikali iweze kutusaidia hata angalau ni sabuni tuweze kupata sabuni, lakini maji tutakuwa tunachota. Tunaomba serikali tuchangie mchango wa kuweza kupata sabuni. Naitwa Esther Paulo. Mimi ni muuza samaki.
Cheo chako ni mhasibu wetu.
Achani mhasibu tu mdogo mdogo wa kusaidiana tu hapa sokoni.